Huu ni mwisho wa tamthilia ya The Great Seljuk. Kama unavyoona kwa sasa, Sanjal amemkamata msaidizi wa karibu wa Hassan Sabbah na anafanikiwa kupata ujumbe muhimu sana. Ujumbe wenyewe unasema kwamba Sultan lazima auliwe. Ndipo hapo hapo Sanjal anashtuka kwamba kumbe kuna watu wamepanga kumuua Sultani. Kama unavyoona huyu hapa mke wa Sultani, kumbe naye ana mipango yake asili. Basi wauaji ndo hao hapo walikuwa wametumwa sehemu ambayo Sultan atatia nanga muda si mrefu. Wakati Sultan amefika tu wakaanza kumuuliza maswali kana kwamba wana shida, kumbe nia yao ni kumuua. Hapo hapo ndipo mmoja akatoa kisu na kutaka kumuua Sultani. Sanjal akamuwahi na kumdaka. Kumbuka alikuwa ashapata ujumbe wa kwamba anataka kumuua Sultani. Basi hapo hapo vita ikaanza na wauaji walikuwa wengi sana, jambo ambalo limkera sana Sultani. Aligundua kwamba kumbe kuna watu wengi sana ambao wameingia ndani ya kambi zao. Basi ikabidi Tapal apewe jukumu la kuhakikisha kwamba anahakikisha watu wote ambao wameingia kinyume wanauliwa. Huku upande wa pili tunaona Byzantine nao wanaanza kuua wasaliti wote. Kama unavyoona kamanda wa Byzantine anamchinja vibaya mwamba huyo hapo kwa kuwa ameonyesha hali ya usaliti, na hii likiwa onyo kwa watu wote ambao wanataka kurudi nyuma katika vita dhidi ya Melik Shah. Hapo ndipo anasema jeshi zima lijiandae kwa ajili ya vita. Huu ni mwisho wa tamthilia. Kama unavyoona huku napo Sultan anajipanga kwa ajili ya vita, anasema lazima tuvamie majimbo yote. Kama unavyoona Tapal anasema Sultan, mimi naomba niachie jimbo la mashariki, huku Sanjal akipewa jimbo la magharibi. Waziri Mkuu Nizamul Mulk yeye akapewa aende mashariki ili mradi waweze kushinda vita mapema. Kama unavyoona, je, unadhani nani atashinda vita hii? Na hii vita ya mwisho, je, kuna mtu yoyote ambaye ataweza kupoteza maisha? Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe na mara zote wa kwanza kupata video zetu. Kama unavyoona naye Hassan Sabbah kwa kiwa jeshi lake bado linaendelea kuandaa ili mradi aweze kushinda vita dhidi ya Sultan Melik Shah. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe katika channel yetu hii ya Story Kamili, Story Kamili, Story kila kona.